Wakale, sisi tulikufanyia nini? Makibet, ma Eliud, Malangat. Kwani kuua mtu ni kama kuku tu. Unaona tu kuua mtu ni rahisi. Unajua sisi Wajaluo, sisi we are good at throwing mawe. We are good at throwing jiwe, but kuua ni ngumu sana. Jana niliona pale maandamano mtu atashoot mwenzake piach. Yaani hiyo ndio kitu anaweza peke yake. He can only do that. Shikamoo Wakale. Wakale wawili tu wanaribia Wakale wote jina. Ati mtu aliona Fred amevaa tai ya Sina Dave. Sasa ameenda kuvaa tai, amekunja matako inakaa kama maganda ya njugu. Matako yake inakaa kama maganda ya njugu bro. Msipi iko na kala ya chips. Misipi yako iko na kala ya chips. Chips. Alafu mtu amevaa tai ya red. Amevaa nguo inakuwa black black hivi na amechapa na mvua, imechapa na jua inakaa grey, greenish greenish na black. Alafu amevaa trouser sijui ni kala gani. Trouser inakaa pink pink hivi, sijui ni pink kama blue. Alafu amevaa tie, amevaa belt. Belt inakaa kama kala ya chips. Chips inakuwa kala gani? Guy! Alafu nguo zenyewe hazijapigwa pasi. Huyu jamaa ameua wengi. Usione yeye ni mdogo, ni kijana mdogo sana lakini he's being misused badly. Vile vile Fred alisema pale. Fred amesema nini? You can be sent to go and kill. Sasa hii Eliud, yule jamaa aliua Ojwang. Aliua Ojwang pale. Sasa hii hata yeye ashughuliki, hakuna mtu anashughulika na yeye, lakini wale walitumwa ndio wako on danger. They are on danger because hao walitumiwa vibaya. Unatumiwa vibaya, mwenye nakutumia hata kusaidia kesi, manake we always deal with someone who killed, not the one who sent someone. Wewe umetumwa, akili yako iko sawa, hata kama ni pesa. Umetumwa uenda ukaue. Je, what next? The person who sent you will not be killed, will not be jailed. Wewe utabeba msalaba yako wewe mwenyewe. Na Fred ulifanya vizuri kuenda kuandika statement, kwa sababu that's a very dangerous case. Most of people are asking, je, how will this case end? I can predict. I can predict how will this case end? How will it end? Mimi hapa I can predict. I can predict penye hii kesi itaenda. Kwanza, Dave naye atapata mfanyakazi wake. Take that to the bank. Fred naye hawataua Fred. Tena na pongezi sina Dave kwa kuita Pastor Joshua kwa hii studio. And also you need to call Riaga and you need also to call Pastor Prince. Vile vile nilikwambia na umefanya hivyo, Mungu akubariki sana senior. Ba sasa hapa I want to predict how this case will end. Hii kesi itaisha hivi. Dave atapata mfanyakazi wake. That's number one. Ofisa Ibrahim atapatikana. That's number two. Number three, Bravo hatauliwa. Bravo atatolewa baada ya hawa watu kupatikana. Because hakuna cell atapele ataenda. Ataenda wapi? Let me tell you, kama alikuwa anatoa pesa ili atolewe. Sasa wewe niulize hata sinaweza ongata court. Unless Fred ashike hiyo kitu, amshike dete kwa dete hadi hakikisha amefungwa. But what I know, huyu jamaa anajiita Mkale, Kibet, Kibet, wewe you are going to be jailed. Take that to the nearest police station. You are going to be jailed. Mtu kama Japan, Mungu kama hajakupangia ukufe, usiwezi kufa. Mungu amekupangia uishi, unaishi. Kifo yako ikipiga pia unakufa tu. Lakini hii ya Fred, Mungu ameshatuonyesha, ameshamuonyesha Sina Dave what these people were planning to him. Kila kitu naye iko chonjo. Sasa Fred, hakikisha huyu jamaa ameoza jela hii Kibet. Kazi yake iishe. Mtu anavaa kama kunguru. Anakaa kama zebra. Mtu matako yake ni blue, kichwa ni red, matako ni yellow, mguu chocolate. Huyu jamaa anavaa aje?
Mnavaa aje, bro? Eh, how do you put on? My good friends, I'm coming up with more analysis, but let's pray, continue praying. I'm organized. I want to call this guy called Mazuri to pay you, pastor. I'm doing this. I'm here to confuse you that also you need to involve Pastor Nancy and Pastor Princess to come and help us there. Maombi kibao.